Kwetu mkeka uchani, auchani, bari mkeka uchani, cheza ushinde, auchani, kwetu mkeka uchani, burudani.
BMT imewaelekeza TFF kuboresha maslahi ya waamuzi ikiwa ni pamoja na kuwalipa madai yao kwa wakati, pamoja na changamoto ambayo TFF wameiraise kwamba kuna tatizo la uhaba wa fedha na kwamba kulikuwa hakuna mdhamini wa ligi. Kwa mfano mwaka jana wote ni mashahidi, Vodacom Premier League haikuwa na mdhamini na First and Second Division mpaka sasa hivi bado haina mdhamini. Kwa hiyo imepelekea kuwa na tatizo la uendeshaji, lakini bado BMT imewasisitiza na kuwasihi TFF kutafuta chanzo kingine cha mapato na kuhakikisha kwamba waamuzi hao wanalipwa madai yao, na hilo wameahidi kulitekeleza ndani ya muda mfupi. Jambo la tatu, tumewashauri pia TFF kuendelea kuendesha mafunzo mbalimbali kwa waamuzi pamoja na wakufunzi wa waamuzi, kwa sababu tunaamini kwamba ili uendelee kuwa bora unahitaji kujifunza kila inapoitwa siku. Haimaanishi ukigraduate ndio umemaliza au tayari unayo ile beji ya kwamba wewe ni mwamuzi inatosha. Hapana, kumekuwa na mabadiliko mengi ya kisheria, lakini kuna tofautiana katika kutafsiri zile sheria pia. Ulivyojifunza leo inawezekana sivyo unavyoelewa kesho. Kwa hiyo tumewashauri waendeshe mafunzo mbalimbali. Wanasema panga lako likiwa jipya linakata tofauti na unavyoendelea kulitumia kila siku. Kwa hiyo ni lazima muda mwingine uende ukalinoe. Kwa hiyo ili kunoa yale mapanga yetu inabidi tuendelee kuenda kwenye mafunzo mbalimbali. Tumewashauri waendeshe mafunzo, wakae pamoja. Inawezekana unavyoitafsiri wewe sheria ni tofauti na wenzako wanavyoielewa. Kwa hiyo wakikaa pamoja wakawa wanapewa ongoing training na mafunzo, tunaamini changamoto ile ya kutafsiri sheria inaweza ikaondoka na wakafanya kazi zao kwa weledi. BMT inatoa wito kwa makampuni ya watu binafsi na wadhamini kuendelea kujitokeza kudhamini shughuli za michezo ili kuondokana na changamoto zinazohusiana na masuala ya ukata na tuweze kuendesha michezo yetu kwa kufuata taratibu, kanuni na kwa comfortability, yani tuendeshe mashindano yetu katika hali ya raha kwamba tuna uhakika kwamba pesa ya kuendeshea michezo tunayo. Kwa hiyo wadau wetu tunawaomba na tunawasihi kama serikali tunayaambia makampuni kwamba tuna appreciate wale ambao tayari wanafanya na tunawaita na wengine waendelee kufanya, na kama kuna mdhamini anaweza akajitokeza kwa ajili ya kudhamini item hiyo tu ya referees kwa mfano, atakuwa amesaidia, lakini hata sio kwa mchezo wote na kwa michezo mingine pia. Aidha, Baraza la Michezo la Taifa litaendelea kuchukua hatua nyingine stahiki kwa ustahili wa maendeleo ya michezo nchini katika nyanja mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza.